Na vijana wake wajipange, wajipange vizuri, sawa. Waangalie wakina Miquissone wana uwezo wa kuamua hii mechi, sio naacha wakina Miquissone wanakaa mpaka dakika 85 unakuja kuwaingiza wakina Miquissone. Wachezaji wale sisi tulikuwa tunategemea zaidi zamani kwamba wachezaji wenye kuamua matokeo. Leo hii unakuja kuwaingiza wachezaji kama wakina Miquissone, unaingiza dakika zimeshaisha, hata kuofa nini? Watakuofa nini? Kinachotakiwa sisi tunawaambia wachezaji pamoja na benchi la ufundi, hizi tunapolalamika sisi hivi wanafungua wanaenda kuangalia hizi clip tunapolalamika kwenye media, tunasema kwamba watuangalie kwa upande wa pili. Sisi kama mashabiki tunaumia zaidi. Kwa mfano kama mimi nimetoka mkoani, nimetoka Moshi, nimepanda kwa ajili ya kuja kuiangalia Simba yangu, nimepoteza pesa ngapi? Nimepoteza bei gani kuja kuiangalia Simba yangu? Nimekula hasara kiasi gani kuja kuangalia Simba yangu? Licha ya hivyo natoa pesa yangu VIP na kuja kuangalia. Mimi sio mtu wa mzunguko. Leo hii tunakuja kupoteza mechi hapa nyumbani. Hauonyeshi hata shooting target yoyote nzuri ambayo tunakuja hata sisi wenyewe tunahamasika kwamba tuna uwezo wa kupata matokeo kule. Kama hivi tunashindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Huko kwao je?
Sako, umesema haiwezekani Miquissone akae mpaka dakika karibu 5 za mwisho ndo aingie. Nani unadhani alipaswa kumpisha Miquissone kwenye dakika za mapema sana?
Saido alikuwa haonyeshi mchezo mzuri kwa leo. Unajua mchezaji mapema tu unaona kwamba mchezaji huyu leo hayuko katika mchezo. Sasa tufanyeje? Mbadilishe mapema ili aingie mwenzake. Dakika za mwanzoni kabisa, hata kipindi cha kwanza unaweza ukambadilisha mchezaji. Sasa unamwacha mchezaji kila anachokifanya hamna, kila anachokifanya Saido anaanguka. Ni nini sasa kama sio kufelishana? Tunatufelisha sisi ambao tunakuja mashabiki huko.
Kwa nataka kusema Benchika kachemka leo.
Benchika kachemka. Katika substitution zake leo kachemka kwa kweli. Leo amechemka. Sisi tunamwombea Mungu huko anakoenda kwa malalamiko haya akafanye vizuri ili tuweze kupata ushindi. La sivyo watu hatutaingia uwanjani.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.